Jambo mtazamaji wa OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika.
Badilika.
Siku ingine njema tena tumerejea, tumejaa mambo mengi teletele ya kukuelimisha na kuburudisha tukiwa na mwenzangu
Francis Misigo.
Francis Miziko na mimi wako Vincent Maizi, tukisema karibu sana ili uweze kuburudika na hata kuelimika. Leo tumeandaa gani ama vipi tunapoanza kipindi chetu cha sasa hivi?
Bila shaka karibu sana mtazamaji wetu wa OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika. Bila shaka siku ya leo tumeweza kuandalia kipindi ama tunaweza kuzungumzia mama mkwe kuingia katika nyumba ya mkwe wake. Je, hiyo ni sahihi kweli ama vipi? Unajua mimi katika kikwetu bila shaka mama mkwe kuingia katika nyumba ya mkwe wake hairuhusiwi kabisa. So sijui kwa zile ama kwenyu vipi ama katika jamii zingine ama vipi wewe unavyotazamia?
Unapozungumza kikwenyu unazungumzia haswa mila na desturi za kwenu, ikiwa ni jamii gani haswa ile, ndio mtazamaji aweze kufahamu unaposema kikwenu.
Naam. Haswa bila shaka kikwetu, nikisema kikwetu namaanisha Kisii.
Okay.
Yes.
Na mtazamaji, hayo ndiyo tumekuandalia siku hii ya leo kuhusu mila na desturi, haswa kwa upande wa mama mkwe. Mama mkwe ni yule mama ambaye amekuzalia bibi, sivyo?
Kabisa kabisa.
Ya, so yeye amesema kikwao ya kwamba nafikiri kwao ni Kikisii ya kwamba wana ile utaratibu ama wana ile social distance.
Social distance.
Yeah, yani ile mipaka ya kukaribiana.
Kabisa.
Sasa tunaanzia pale. Vile vile kila jamii ina ile desturi zake ama ina kimila zake. Kwa mfano kama mimi ni Mluya, pia sisi tuna vile tunavyomtazama mama mkwe na kuna ile yenye tumesema ile utofauti ile social distance.
Naam. Naam. Mm. Kabisa.
Ulimi unajua Kiingereza si chetu na ulimi ina tatizo kidogo.
Eh, ulimi. Kabisa. Eh,
Kwa hivyo ule umbali.
yani inamaanisha kuweka ule umbali. Ndio.
Kwa hivyo tunaanza pale sasa tunataka tuanzie mahali tunataka kujua hiyo kimila inafaa na ilianzia wapi kuwa mama mkwe hawezi ingia katika nyumba yako na mwezi mkakaa na yeye, na hata vile vile kama kikwetu hamwezi mkasalamiana.
Naam. Mm. Naam.
Lazima kuna utaratibu fulani, akikuja kwako kuna ile utii fulani unakuwa mahali pale. Lakini bila shaka jamii zingine nafahamu ya kwamba wao hawana ile mipaka, wanaingiana tu. Lakini umesema kikwenu na vile vile kikwetu kuna ile mipaka ambayo imewekwa.
Mhm. Naam. Kabisa.
Sasa tuanzie pale kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Huyu mama mkwe walitoana wapi ama walianzia wapi wakaona ni vyema akae kando ama mkae na ile mipaka ya kwamba mwezi salamiana, mwezi lala hata kwa nyumba moja kama zile za town, zile za mjini, zile za room moja zile. Yaani kuna mipaka mingi sana. Walianzia wapi na wakaweka hiyo mipaka?
Bila shaka kwa kikwetu unajua kuna ile chenye tunaita hiyo social distance. Kwa nini ilitokea ikuwe social distance? Mama mkwe huyo ni mama mkwe, lazima abaki kuwa mama mkwe, na baba mkwe lazima abaki kuwa baba mkwe. Kwa nini umweke ile tuweke ile social distance na mama mkwe na kijana mkwe? Unajua katika fikra za binadamu kuna mambo mengi hutendeka sana ndani ya akili ya binadamu. Wewe umeweza mama mkwe ameweza kukaribia karibu na wewe na wewe ni kijana ama kijana mkwe, so unakuta kwamba wale babu zetu walieka hiyo social distance kwa sababu gani? Ile umbali ya mama mkwe na kijana mkwe ndio isitokee kwamba yale matamanio
Okay.
kijana asije akatamani mama mkwe ama kijana mkwe atamani nini kijana yake.
Kijana yake.
Yes,
Okay, sasa tunaona kwamba ni kimila ambayo iko kwa uzuri wake.
kabisa.
Unajua katika jamii mbalimbali kuna kimila ambayo haina umuhimu wote na ingine ni ya kukandamiza, na kuna ingine kama hivi ile unaielezea hivyo na kuitetea, inamaanisha kuna ile uzuri wake ama tuseme ina heshima zake.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yaani wale wazee walikaa chini na wakaona ni vyema kukuwe na mipaka, sababu mimi ninajua kama wewe kwa mfano Hujaoa huyo msichana, si ndio?
Naam.
Ule mama mngekutana na yeye, mngeongea na yeye.
Kabisa.
Siku hizo hakuwa ni mkwe, hakuwa ni mama mkwe, lakini baada tu ya kuolewa na yeye ama baada ya nyinyi kuoana, sasa kunakuwa na hii mipaka, uwezi ukashika hiyo mkono na uwezi ukakaa na yeye, si ndio? Sasa tuone, tuanzie mahali pale, inamaanisha kwamba iliwekwa kwa sababu ya heshima na kwa sababu ya kujihadharisha na tabia mbaya ambayo ingetendeka ama ingetokea, si ndio?
Kweli kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sababu umesema kwamba huyu kijana asitamani mama yake, huyu ni kama mama yake, asija akamtamani.
Yes, mamake huyo. Naam.
So akimwona, akimpata amekaa tu hivi hivi na akimtamani tu, unajua kibibilia anasema ukitamani tu tayari umeshafanya ile tendo tayari, na hiyo ni dhambi, na hiyo tena inaashiria ya kwamba kuna shida inatokea.
Tayari ushafanya tendo kabisa. Kweli. Kabisa.
Kwa hivyo tunaona watu wa kitambo, ni ukweli kabisa.
Kweli.
Mimi nikizungumzia hata kwa kwetu mama mkwe huwezi ukamsalamia kwa mkono, hawezi.
Kweli. Kweli.
Akiingia kwa nyumba ataketi chini, alafu hamwezi kaa na yeye mkuwe free sana.
Ah, kabisa. Hata ile gumzo hakuna.
Hata akiingia tu asema habari kijana yangu, akusalimia kwa umbali hivi na unaridhika na unakaa kando, so hakuna ile mazoea hiyo. Kwa hivyo unasema hata Kikisii ni hivyo, mimi kwetu ni hivyo, na nilipouliza wazee mbona hivyo, na kweli walinijibu vile unavyosema ya kwamba walitoa ile desturi ya kwamba msizoeane, huyu ni mama yako, aso hata ni zaidi ya mama, sababu amekuzalia bibi, amekuzalia bibi.
Ni ukweli. Kweli. Bibi.
Sasa wengine wakasema ya kwamba vile amekuzalia bibi haitakani uangalie hata pacha lake, hata sehemu zake, sehemu fulani za mwili haifai mwangaliane.
Hiyo ni kabisa. Ndio hivyo hivyo. Za mwili kabisa.
Vile vile macho mwezi angaliana hivyo hivyo, na hata kwa mkono hamwezi mkasalamiana, sababu kuna mwingine alinishangaza sana akasema ile mkono ni ile mkono yako na mkono yake inatakana kuwa tofauti, sababu ile mkono yako ni ile inafanya shughuli zingine na ambapo haiwezi kuwa vizuri ichanganyikane.
Hivi kwa muda hapana. Salamiana. Kabisa. Iwe. Naam.
Kwa hivyo tunaona hiyo kimila si mbaya, ni nzuri.
Kabisa.
Sasa na tuone, lazima mambo hubadilika na lazima kuna uzuri wa kitu na kuna ubaya wa kitu.
Ubaya wa kitu, yes.
Na tukimaliza hapo tuone ya kwamba ni nzuri sababu ya heshima, lakini tatizo lake, shida yake iko wapi?
Naam. Kabisa.
Unaweza chambua kidogo, alafu hata mimi nitakuelezea mali kuna inakuwa na shida, yaani upande wa changamoto.
Naam.
Kuna uzuri wake na kuna ubaya wake pia.
So bila shaka mimi kwa upande wangu ubaya wake ubaya wake ni ile kuwa mke mama ambaye amekuzalia mke wako wewe, ni vizuri kabisa kumpa heshima kwa sababu haistahili kabisa umkaribie, maanake hiyo vile umesema, ukitamani tayari umetenda hilo tendo na si vizuri, sababu hiyo hiyo ya kwanza hiyo ni ubaya.
Makosa sana.
Yes, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema kwamba usitamani, na ukitamani bila shaka ushatenda.
Umeshazini naye tayari.
So bila shaka huyu ni mamako, alafu ionekane kwamba wewe umeleta ile tamanio ndani yako, tayari ushafanya ile tendo na yeye, ambapo si vizuri. Na uzuri wa kuweka social distance, mama bila shaka anafaa kupewa heshima zake, sababu mama ni mama, na bila shaka lazima umpe heshima. Sio kwamba utakuwa umemuogopa zaidi, sio kwamba yeye ni adui, lakini ni heshima. Heshima ilianzia kule enzi zile za kale, na tumeipata hiyo heshima ikiendelea, ambapo mi nimeshuhudia kwamba heshima ni jambo la busara sana.
Ni kweli na ina baraka zake.
Yes, kabisa.
Kibibilia tunasema heshima ni ina baraka zake, na sababu tukimheshimu Mungu naye anatubariki zaidi, na hivyo tukiheshimu wazazi wenu, wazazi wako, tena kuna baraka zake.
Kabisa. Yes, anatubariki zaidi. Kabisa. Kabisa. Zake. Maanake hata Biblia yenyewe pia inarejelea inasema kwamba mzazi wako ndiye Mungu wako wa pili, ama vipi?
Ndio hivyo, ndio Mungu anayeonekana yani, anayeonekana ndio ile katika Biblia inasema enyi watoto watini wazazi wenu ili siku zenu ziwe nyingi.
Kabisa. Naam, wazazi wenyu ziwe nyingi kabisa.
Sasa mahali penye nataka tuangalie, wakati huyu mama mkwe amekuja kwako, ama mnaishi katika hali tuseme mnaogopeana, si vibaya kweli, umezungumza kuna heshima pale, kukaa ile social distance, lakini hauoni kuna madhara sana wakati mnakaa katika ile umbali na ile hali ile ya kuogopana?
Yes. Naam. Naam.
Unajua sasa mnakaa kama kuogopana, sababu mkikaa free kama mama yako, wewe umheshimu tu kama mzazi, lakini umpe ile heshima ya mzazi, yaani umpende. Wache nizungumzie neno upendo, umpende ile upendo ya mzazi. Sasa upendo wa mzazi, unajua kuna ile mambo ambayo unahitaji hata mshare nyinyi wawili.
Kabisa.
Mshare nyinyi wawili. Hauoni hapa sababu mmeogopana na sababu kimila inasema msikaribiane, inaleta utata kidogo?
Okay, kwa sababu tuliipata na kwa kweli mwacha mila ni mtumwa. Lazima tudumishe tu kimila. Yes.
Lakini
Hata kama yes kutaonekana kwamba kuna ubaya ama kuna ile nini, hata yeye pia atatambua ya kwamba hakuna ubaya, manake hii kimila kipo. Yeye alipozaliwa alikutana na kimila. Yes. Ijapokuwa jamii zingine wanaruhusu. Yes, wanaruhusu ile hiyo ukaribu.
Kidogo tu, lakini mimi binafsi kuna ingine siungi mkono sana. Mimi na mama mkwe, lakini tulikaa naye na tukaongea kwamba kuna tutaheshimiana, hata yeye ananiheshimu sana, na lakini kwa njia ya kijana yake ananichukulia kama kijana yake, na mimi vile vile namheshimu.
Kabisa.
Sasa kwa mfano akija mjini, kuna kitu nataka nimpe. Unaona, kuna wakati nilikuwa napata changamoto sana. Kuna pesa nataka nimpe, nimbariki kama mama mzazi. Amepita tu alafu akasema, kijana wangu niliona nipita hapa, wajukuu wako namna gani? Naambia wako salama. Lakini sasa mwanzo mwanzo ilibidi nipee mtu mwingine pesa ndio amkabidhi.
amkabidhi
Sasa kwangu kidogo niliona ni challenge, changamoto, nikaona ni changamoto kubwa sana.
Ukaona ni challenge.
Kisha nikaenda kuwatembelea huko nyumbani, sababu mimi sikuiba, nilienda tu direct. So nikaenda nikawatembelea, nikamwambia mama, ninajua kimila na desturi inasema hivi, lakini mimi sababu mimi ni Mkristo na mimi najielewa, ningependa kuna mambo mengine ambayo ni kwa uzuri tushare pamoja na wewe.
Desturi. Ndio.
Na kweli bila shaka pamoja na wazee walinikubalia wakasema hilo ni jambo nzuri, sababu hii sheria iliwekwa kwa sababu ya kuzuia tabia mbaya.
Kabisa.
Lakini kama wewe mwenyewe hauna tabia mbaya, uko na heshima zako, basi hakuna utofauti. So leo hivi mama akija, mimi nikiwa na hela zangu ama nataka nimbariki kitu, naingia kwa mfuko na namsalimia, naambia mama, nimeomba nikubariki.
Shika hizi. Kabisa.
Sitaki hata mtu mwingine ajue nimempa pesa ngapi.
Kweli.
Sitaki hata rafiki yangu ama nani Apate kutambua, hata msichana yake wakati ingine hata asitambue.
apate kutambua.
Ni yeye tu ajue kijana wangu amenipa hii. Na vile vile misaada zingine mingi. Haya, siku moja wacha nikuhadizie, nikwambie mahali kunakuwa na challenge. Kuna wakati walipata shida. Alipata shida mama, shemeji yangu, yaani dada ya mke wangu. So na hiyo shida ilikuwa tukue na mama hapo tusaidiane. So ilifika wakati mpaka masaa 6 ya usiku, yani tuko hapa hospitalini tunangoja mgonjwa na mimi niko hapa kusimamia mambo mengine kama kujua nini, na tulikuwa na mama pale. Sasa hiyo tuliweka kando ya mambo ya kimila, lakini tukakuwa tuko katika shida kusaidiana. Na mama alifurahi sana, na mama alifurahi sana, na mama anaishi mpaka na saizi akishuhudia kwamba huyu ni kijana yangu.
Yaani ile ya ujamii, ile ya ujamii. Kweli.
Sababu kwa mfano mama amekuja kutembelea wewe hapo kwako, mama mkwe, alafu aende kule nyuma aanguke chini, ajali itokea aanguke chini, utafanyaje? Kabla upige nduru Wasamaria kuja kusaidia, unaonaje kama unaweza kumsaidia jinsi unavyoweza kumsaidia? Hata kama ni kumchukua umweke kwa gari na umpeleke mahali inahitajika usaidizi, waonaje kwa sababu ya hali hiyo ya kimila?
Ukweli ni kwamba mama mkwe, yes, vile umesema, lakini itabidi lazima nipaze sauti. Yes. Kwa sababu ya ile kumheshimu, nitapaza tu sauti. Lazima kutakuwa lazima nitapata usaidizi.
Lazima Yani uitishe usaidizi.
Nitaitisha Lakini sio kwamba mimi niende pale nikamuone, eh. Maanake ile kuanguka yenye anakuwa ameanguka pale, utakuta ameanguka maybe visivyo.
Lakini
Sasa unajua mimi pia nani nikimbia pale, niende pale nishuhudie kwamba ameanguka visivyo, alafu nguo zimefunguka.
Na uoni kama
So inabidi lazima nitaitana tu. Yes.
Utaitana, lakini hauoni hapa kama kuna challenge, sababu kwanza kufika tu kufika tu na kuitana tayari umemfikia.
Kuna challenge, kuna challenge. Kabisa.
Umeona?
Naam, okay, sijamfikia kwa ukaribu.
Haya, haya, tuseme umemfikia tayari, sababu mama atapiga nduru kwa mfano tu, atapiga nduru aseme kijana wangu nakufa, ama saa zingine kitu imemwangukia, kitu imemwangukia chochote kile.
Kweli.
So kabla upige nduru, yule wasaidizi wakuje, auoni ingekuwa bora ukuwa umemshamwokoa, sababu wao ukikuja na upate hiyo ajali, saa zingine imepitwa na wakati na ameshafariki. Auoni hapo kuna challenge, lazima itafakarike kabisa vizuri.
Kweli kuna challenge. Kweli kuna challenge ambapo hiyo unajua pia tena inasaidia sasa wale wazee ambao walileta hii mila, kwa sababu unajua wanasema tayari, unajua nikikimbia pale niende kumkumbatia, nimuokote pale chini, tayari nitakuwa nimevunja mila. Unaona? So sasa pia hiyo ni challenge pia mimi kwangu.
Na sasa shikia hatua pale.
Naam.
Unaonaje maisha ya mama na kimila?
Aha.
Gani uvunje? Gani rahisi sana kuvunja? Kuna challenge.
Hilo ni swala ngumu sana, mtazamaji. Mpenzi wa OTUMAI TV. Hilo swali bila shaka ingekuwa ni wewe ungejibu vipi?
Sasa hapo hapo tu nataka nikwambia ni vyema.
Yes.
Kwa hii mambo yote kitu tunayoangalia ni heshima.
Kweli.
Bora tu uko na heshima.
Naam.
Ukiwa tu na heshima, uko na utu wema, na wewe ni unajulikana katika tabia zilizo nzuri, utasaidia. Mambo ya kimila itakuja baadaye, lakini utakuwa umesaidia nini? Maisha ya mtu.
Lakini pia unajua kwa kidogo, kuna pia unajua wamama wengine wanakuwa na zile majaribio pia. Anaweza akafanya hivyo kimakusudi ili atoe sauti, wewe ukimbie pale uende kumuokoa. Alafu pia na wengine walikuwa wanapita kibahati mbaya wakakushuhudia ukifanya lile tendo. Unajua pia nao utakuwa umejifunga. Huoni hapo pia na wewe pia
Unajaribu kuni challenge, lakini chenye mimi nataka nikwambie, unaona wale wamama kwanza wao wanaelewa kukuliko.
kabisa,
Hiyo ni jambo la kwanza, wao wanaelewa. Ya pili, wewe ni mtu mzima utaelewa hiyo hali vile imetokea, utaelewa.
kabisa,
Unajua kuna ile msemo inasema kesi baadaye.
Kabisa.
So inategemea. Sasa wakati umekumbana na jaribio kama hilo, lazima kwanza utajua ni iko katika station gani. Unajua hata yeye mama mwenye anaelewa, tuseme saa zingine kama hakuna ile majaribu ingine yote, lakini kama mama anaelewa kimila, kitu ya kwanza hata mama anaweza jikufia bila wewe kukufahamisha, kijana wangu nakufa. Umeelewa?
Kweli.
Kuna ajali inaweza fanyika tu. By the way, kitu yenye tunaweza sema tu kwa mtazamaji, mila na desturi zetu zina ile utafakari wa ndani sana.
Kabisa.
Lakini lazima uangalie ina uzuri gani Na ina ubaya gani.
na ubaya gani. Kweli.
Na ikifika mahali pa kuokoa, hakuna mambo na kimila na hakuna kimila na desturi mahali pale.
Kweli.
Kwa mfano, si wewe unaweza tuseme kwa mfano wewe ni askari. Si unasikia askari wanafundisha wanasema ya kwamba unapofika pale kama ni operation, haijalishi ni nani. Haya, tuseme daktari. Daktari kama wewe ni daktari, si ndio? Na uko hapo hospitalini na wewe ndio umebaki kwa duty peke yake kabisa. Na mtu kama huyo mama mkwe amefika. Amefika. Kabla uite mwingine, na saa zingine vile mwingine atamhudumia, si vile wewe utamhudumia.
Ni ukweli.
Hauoni utachukulia advantage na utamsaidia kwanza. First kwanza huyu ni mama mzazi, si ndio?
Kabisa.
Na ameletwa. Na wewe uko na hiyo nini? Hauoni, si unaona hiyo nini inakaa kando kidogo?
Kweli hiyo pia unajua pia nao umejaribu kunichallenge, lakini ni kweli ni sawa sawa.
Ni la kutafakari sana ndani.
Hilo ni la kutafakari kwa undani zaidi. Ambapo pia tungependa kupia mtazamaji tuweze kukutana naye kwenye comment section kwamba yeye kama ni yeye angelifanya vipi.
Haswa kama wewe mtazamaji, wewe unatoka katika jamii ya Wakisii.
Yes.
Haswa hao ndio wanafuatilia sana mila kama hiyo ambayo tumezungumza, na kuna zingine ndani sana haswa kwa mkwe. Alafu vile vile sisi Waluhya, kama wewe ni Mluhya pia unaweza tuelezea huu unafanya namna gani wakati shida imepatikana.
Naam.
Na yote tu sisi tunakuelimisha tukisema heshima ni ya maana sana.
Kweli.
Hiyo mila iliwekwa hapo kwa sababu ya nini? Ya heshima. Jambo la pili, iliwekwa hapo kukuepusha na majaribu.
kabisa
Ile tumesema usitamani mama yako, na yeye pia asifanye nini?
mama mkwe, Asije akakutamani.
Asikutamani. Sasa mnakaa mbali hivyo. Na hivyo ndio inadumisha, sababu kabila zingine ambazo hazina mila kama hiyo, nafikiri wameingia katika majaribu kama hayo mara mingi sana, mpaka vizazi vinatoweka,
Hatari zaidi, hatari. Kweli.
Vinakuja ambavyo havina mwelekeo. Lakini kukuelimisha tu mtazamaji ni kwamba kuna mila mingi zililetwa kwa sababu ya heshima na kwa sababu ya kuweka ile utaratibu, huyu ni kijana yangu mkwe na huyu ni mama mkwe.
Kweli kabisa. Kabisa kabisa. na huyu ni mama Kabisa.
Na ukiingia ndani kuna zingine tena zimeweka huyu ni baba na huyu ni mama na huyu ni mtoto.
Kabisa.
Unajua hata mtoto kitambo kidogo tu hapo kwa muktasari tu, hata kuna mila ingine ilikuwa kwa nyumba kwetu kwa Luhya, kuku kila sehemu ilikuwa na mti yake.
mti yake.
Sasa kuna sehemu ilikuwa ya baba Na hiyo ilikuwa kabisa mgongo, alafu acha ndani ya tumbo ama ndani ya hiyo Kuku.
Kabisa. Sana sana mgongo, Emondo.
Kuna ile inaitwa imondo. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje.
Emondo.
Emondo hiyo ilikuwa ni ya mzee.
Emondo.
Na nilifikiri mama Nafikiri ni hivyo.
Inaitwa nini? Firigisi.
Na nilifikiri nikiwa mdogo ya kwamba wewe kijana ukikula unaweza kufa ama unaweza pata madhara.
Firigisi hiyo, bila shaka. Hapana.
Nikafikiri mama akila tena inaweza leta madhara. Kumbe ilikuwa tu ni heshima ya mwenye boma.
Kabisa. Nyama hiyo ni nyama tu.
Inaashiria hii boma Kuna Mwenyewe.
Kuna mwenyewe. Simba.
Asante, asante sana mtazamaji wa OTUMAI TV. Hayo ndio mambo tumeweza kukuletea na tutazidi kukufanyia utafiti zaidi zaidi, lakini kwa ufupi tu tumekueleza ya kwamba heshima ni nzuri sana kutoka kwa Mungu mpaka kwa wazazi mpaka kwa jamii ambazo tumeoa ndani na hata wewe ambao umeoleka katika hiyo jamii. Na hiyo tu tumekuletea tu kwa jamii mbili kama jamii ya Wakisii na jamii ya Waluhya. Na wakati mwingine nafikiri tutaleta jamii ingine tofauti, alafu wewe usione umekaa kando.
Kando.
Kwa hivyo wewe endelea kutufuatilia na kutazama, au vipi mwenzangu?
Kweli kabisa, na ukumbuke hivi. Mwacha mila ni mtumwa. Bila shaka. Yes.
Na kuna mila ingine inakufunga pia.
Naam.
So lazima uangalie inaashiria nini ama ilikuwa na maana gani.
Lakini sana sana mwacha mila ni mtumwa.
Sawa.
Bila shaka. So ni kuendelea kuifuatilia kabisa kwa undani. Karibu sana
ndani ya OTUMAI TV, kipindi kikiwa
Mambo Hubadilika.